Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nimekujilieni mbele yenu hapa kwa ajili ya kuelimishana elimu mbalimbali kama hizi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie elimu hizi ziwafae wale watu ambao wanafuatilia darasa hizi, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kila mambo yetu. Katika silsila ya darasa zetu leo nitakuelezea tafsiri ya ndoto mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratun Nuh. Ukisikia Suratun Nuh maana yake ni inna arsalna nuhan ila qaumihi. Hii ndio inaitwa Suratun Nuh. Sasa ikiwa umelala ukawa unaota ndoto kwamba unasoma Suratun Nuh hii niliyokusomea hapa, nini tafsiri ya ndoto hiyo? Nini maana ya ndoto hiyo? Kwa nikaona si vibaya nikakuletea tafsiri yake katika lugha ya Kiarabu, lakini mimi nitakutafsiria katika lugha ya Kiswahili. Anasema waman raa kaannahu yaqra surat Nuh kana amira bil ma'ruf nahiya anil munkar mudfarra ala al-a'da'i. Narudia, anasema waman raa kaannahu yaqra surat Nuh kana amira bil ma'ruf nahiya anil munkar mudfarra ala al-a'da'i. Tayeb, anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto, kaannahu yaqra surat Nuh, akiota ndoto kama vile anasoma surat Nuh, manake kana amira bil ma'ruf, mtu huyu atakuwa ni mwenye kuamrisha mema, nahi anil munkar, tena atakuwa anakataza maovu, mudfarra ala al-a'dai, na atawashinda maadui wake. Mtu akiota ndoto kwamba anasoma surat Nuh, basi kana amira bil ma'ruf, atakuwa ni mtu mwenye kuamrisha mema, nahi anil munkar, na utakuwa ni mwenye kukataza watu maovu, tena mudfarra ala al-a'dai, na utawashinda maadui wako. Kwa mtu yote atakayeota ndoto hii, basi atapata vitu vitatu. Ukiota ndoto kwamba unasoma surat Nuh, utapata vitu vitatu. Kitu cha kwanza, amira bil ma'ruf, utaamrisha mema. Kitu cha pili, nahi anil munkar, utakataza watu maovu. Kitu cha tatu, mudfarra ala al-a'dai, utawashinda maadui zako. Kwa vitu vitatu hivi ndio vitu ambavyo utavipata wewe utakapokuwa umeota ndoto kwamba unasoma Surat Nuh. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana watu waamrishane mema, wakatazane maovu. Na hata Allah amesema kuntum khaira umma, nyinyi Muhammad mmefanya ni umma bora, umma bora. Akasema tena waltakum minkum umma, na litoke kundi miongoni mwenu. Hizi aya zote ni aya ambazo zinashajihisha watu walinganiane. Sawa, kuntum khaira umma, nyinyi mu ummati Muhammad mmefanya ni umma bora. Tena ukhrijati linnas, umma huo umetolewa kwa watu. Kwa nini mmefanya umma bora? Na kitu gani kilichokusababishia nyinyi ummati Muhammad mkaitwa ni umma bora? Mmefanya umma bora ummati Muhammad kwa sababu ya mambo matatu. Jambo la kwanza, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Vitu vitatu hivi ndio vitu ambavyo vimekufanyeni nini ummati Muhammad mkaitwa kuntum khaira umma, umma bora, kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza, ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana mema. Ya pili, watanhauna 'anil munkar, mnakatazana maovu. La tatu, watu'minuna billah, kisha mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tukaitwa sisi ni umma bora. Sasa na hii tafsiri ya ndoto kwamba ukiota ndoto kwamba unasoma Surat Nuh, maana yake amina bil ma'ruf, utakuwa ni mtu mwenye kuamrisha mema, nahi anil munkar, utakuwa ni mtu mwenye kukataza watu maovu, tena mudfarra ala al-a'dai, utawashinda maadui zako. Tuombe Allah tujalie kheri, tuwe ndio wenye kupata fadhila kama hizi, na Mwenyezi Mungu atubariki inshallah, na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.